Katika nyakati mbalimbali na sehemu mbalimbali kumejitokeza matukio kadhaa machache ya wizi wa pikipiki ambapo madereva bodaboda wamekuwa wakiporwa na watu ambao wamekuwa wakiwakodi kama abiria na baadaye kuwageuka na kuwapiga na kuwapora pikipiki zao. Jeshi la polisi kwa kuwa tuna dhamana ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, tulianza msako maalum kwa kushirikiana na wananchi, hasa wahanga wa matukio haya, hususan kundi hili la bodaboda, ambapo kwamba tulipata taarifa na tumefanikiwa kupata taarifa za kikundi ambacho kinajihusisha na wizi huu, kikundi ambacho kimeanzishwa cha uhalifu baada ya mtu mmoja ambaye tumepata jina lake, naomba kulihifadhi. Huyu alikuwa magereza, ametoka muda si mrefu katika utaratibu wa msamaha wa parole, na alipotoka akaja akaorganize kikundi chake, wakaanza wizi wa pikipiki sehemu mbalimbali, na hivi sasa ameshatoroka, lakini jitihada za kumtafuta tunaendelea nazo. Hii ni kutokana na sababu kwamba taarifa zake sahihi tunazo na tunajua ametorokea wapi. Kwa hiyo anakaa maeneo mbili, maeneo ya boda, mwingine anatelezea upande mwingine wa nchi jirani. Naomba nisitaje kwa sababu za kiupelelezi. Lakini nipende kuwajulisha tu kwamba katika msako huu jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watu wawili kwenye kundi hilo la wezi wa pikipiki ambao ni sehemu ya kundi hilo la wahalifu ambao wamekuwa wakisababisha hali hii ya wizi wa pikipiki. Mtuhumiwa wa kwanza ni Amdan Mswandiko. Huyu ni Mhaya na umri wa miaka 27, mkazi wa Katoro. Lakini wa pili ni Godwin Julius. Huyu ana umri wa miaka 31, mkazi wa hapa hapa manispaa ya Bukoba. Na jumla ya pikipiki 4 tumezikamata kwenye msako huu ambao tunaamini kwamba ni sehemu ya pikipiki zilizoibiwa. Tunachokifanya, namba za pikipiki na chassis namba ziko kwenye taarifa yangu hapa. Kwa sababu ya muda naomba nisisome, lakini jambo ambalo nataka kuomba hapa kwamba niwaombe wale ambao wameripoti kuibiwa pikipiki zao wafike kwenye kituo chetu cha polisi hapa Central Bukoba kwa ajili ya kuzitambua pikipiki hizo. Na niwaombe pia wanapokuja waje na nyaraka, vielelezo vya kutambulisha kwamba wao ndio wamiliki wa pikipiki hizi, nyaraka kama kadi za pikipiki na vielelezo vingine ambavyo vitahitajika. Ni vyema kama wangejisalimisha, tukawahoji ikaeleweka moja, lakini wakijidanganya kujificha, ni lazima tutahakikisha tumewapata, sababu hakuna atakayepona, hakuna jiwe ambalo halitageuzwa.